Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimechukua fursa hii ya kuzungumza na vijana wangu na wazee wangu wa hapa msikitini kwetu Masjid Ibn Baz Makorora Mti Mkavu Tanga mjini, kuwafahamisha baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao yetu au mitandao ya kijamii, ikiwa ni Twitter, Instagram na YouTube na mingineyo. Kwanza nataka kuanza mbali kidogo kuwarudisha wasikilizaji na pia vile vile kuwaondolea utata ndugu zetu ambao ni masalafi wa hapa Mti Mkavu kwetu msikitini, na kila yule ambaye ataguswa na msikiti, ataguswa na jambo letu hapa msikitini, basi yeye pia ana haki ya kutusikiliza sisi na kuungana na sisi, lakini si lazima wale ambao wako nje ya hapa. Mimi hasa nazungumza na vijana wangu na wazee wangu ambao tuko hapa msikitini kwetu, ili kuondoa baadhi ya shubahati ambazo zinawakabili. Na hizo shubahati nyinginezo mara nyingi zinaletwa na baadhi ya maduati, imma wengine ni masalaf, imma wengine ni mahizbi, imma wengine makurafi. Katika makundi yote matatu wanaweza wakapatikana, kama tutakavyoona katika kalima yetu hii ambayo tunaelekeza kwenu nyinyi. Katika masiku ya karibuni, katika siku ya Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, sambamba na mwezi 11 wa Rajab mwaka 1446, tulifanya ziara au tulikwenda kwenye mwaliko katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi mjini pale. Tulikuwa na harusi, na harusi yenyewe tulikwenda kwa ajili ya mwaliko. Tukaitikia mwaliko huo, tukaondoka kama timu kutoka hapa Masjidi Ibn Baz Mti Mkavu Makorora Tanga mjini, na baadhi ya wajumbe wa shura kuondoka nao hapa. Safari yetu ilianzia pale barabara 12 ambapo ninaishi mimi kwa sasa, na tuliondoka baada ya salati al-fajr asubuhi na mapema kuelekea mpaka Pongwe, tukaungana na shekhe wetu Sheikh al-Fadhil Abu al-Fadhl Qasim ibn Mafuta ibn Qasim bin Uthman hafidhahullahu ta'ala, na baadhi ya wazee wetu kama vile Mzee Said Maulidi Runga Abu Adam. Msafara huo ulikuwa na magari matatu kuelekea Moshi kwenye ziara au kwenye mwaliko harusi tulioalikwa na ndugu yetu Abdurrahman ibn Ali Farih maarufu na anaitwa Abuna. Abuna nadhani nyinyi mnamfahamu. Siku moja shekhe wakati anabainisha kuhusu lile jarida la udaku la Barahiani, kile kitabu, alimsimamisha hapa mbele, nadhani mlimuona. Ndugu yetu mmoja wa Kisomali ana ndevu na alikuwa amevaa kilemba, alikuja hapa mbele, nadhani mlimshuhudia, mlimuona hapa. Sheikh alimsimamisha, alimwambia asimame atoe ushuhuda kwamba je, alipewa milioni 200 na Barahiani milioni 40. Ndio huyo ambaye Barahiani alimsingizia Abuna. Abuna ni mwenzetu sisi, na ndio maana tumefanya safari ya kwenda Moshi, na ni miongoni mwa watu wa kongwe katika hii dawa tusalafia. Wengine alikuwa labda mjazaliwa, wengine bado huenda mjazaliwa, na wengine mmezaliwa lakini hamko kwenye dawa. Wengine wakulima, mvuta bangi huko, wengine mnafanya mambo mbalimbali, wengine mnafanya biashara, wengine kadha. Lakini Abuna ni mtu mkongwe katika hii dawa, ni watu wa kuheshimiwa na ni watu wenye kujulikana au wenye kuthaminiwa mchango wao, kutokana na vile tulivyohangaika naye sehemu mbalimbali. Sitaki kutaja mambo mengi, lakini katika wazee wakongwe wenye kuifahamu hii dawa kwa muda mrefu, huwezi kumwacha Abuna na wenzake. Tumehangaika sehemu mbalimbali, tuko naye ikiwa kama dereva, mhudumu wa mashehe, na kutoa msaada mbalimbali katika mali zake, na wengineo wapo ambao tuko nao katika dawa mpaka leo, na wapo wenye kujitahidi kama vile tulikupo naye sasa hivi Mahajawi na Mwaribu Ishaq Islam Bambo, yeye pia ni katika watu wa mbele, lakini ndio hivyo amepatwa na fikra za kihajawira, wakamharibu, wakamtoa katika laini. Narudi tena kusema hivi, safari yetu hii tuliambatana na wajumbe wa shura kwa haraka haraka, akiwa Abu Yusra Mirinondo, Abu Bakari alikuwepo, Abu Muhammad, Haji Sultan na Bwana Bwanga, Hamisi Bwanga. Wote hawa ni watu wa shura wa Mti Mkavu. Tuliondoka nao hapa alfajiri tukahudhuria harusi ambayo ilikuwa imefanyika saa 7 baada ya dhuhuri, tukiambatana na mashehe zetu hawa ambao nimetangulia kuwataja. Kufika pale Moshi, Markaz Jundub bin Junada ambao unasimamiwa na al-akhi al-fadil al-Sheikh Abu Nufaida Hussein Sembe na Abu Nuaima Fadhili Mchinji, yeye hao wawili ni wenye kuisimamia markazi hiyo ya pale Moshi mjini, mtaa wa Mafuta Street, Moshi mjini. Tuliposali salatu dhuhur, tuliposali pale, tulipomaliza jambo hili akalisimamia Abu Nufaida Hussein Sembe kwa maelekezo kama alivyozungumza yeye mwenyewe ya wasimamizi na viongozi kumkaribisha Sheikh wetu Sheikh Al-Fadhil Abu Al-Fadhil Qasim bin Mafuta kulisimamia lile jambo la ndoa, na atoe kalima katika baada ya ndoa hile.
Baada ya kufungwa ile ndoa. Kwa nini nimetaja mambo haya? Nakuja hivyo taratibu. Mantiki ya kutaja mambo haya, nimeona kuna haja kwa sasa, na haja inatoka wapi? Tumesikiza baadhi ya makati fulani, makati ya baadhi ya maduat, wengine wanazungumza kwa siri kuwapenyezea baadhi ambao ni madhaifu au baadhi ya watu dhaifu kujenga hoja fulani, na wengine wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa watu wa Moshi na Abul Fadhil wako tofauti. Tumeelewana? Haya maneno yapo kwamba watu wa Moshi sasa na Abul Fadhil wako tofauti. Maneno yanazungumzwa na mahisbi, na wengine tunao humu wanajinasibisha na usalafi, lakini kazi yao kukaa barazani na baadhi ya vijana kwenye maskani mbalimbali wakaa wanayazungumza maneno haya. Taib, inawezekana kweli baadhi ya watu wengine wana migongano na yeye, inawezekana au inawezekana? Inawezekana, lakini tunazungumza wale watu wenye akili timamu, wenye maarifa, kama mtu wa Bunaa ambaye ni katika vindakindaki wa da'atu salafia. Sheikh akaenda pale akazungumza, akatoa kalima hivi. Na wauliza swali nyinyi, Barahiani anaweza akatoka hapa akaenda pale akatoa kalima? Hawezi. Kwa nini? Kwa nini? Hayuko na watu wa Moshi na wala sio salafi. Mmeelewa hiyo hoja yangu? Hapa hapa msikitini mfano, kuna baadhi ya watu wengine hapa kwangu wanaswali wawili watatu, Tanzania watoto wa mama Akambo, wao wakija hapa si wanasema maneno, je, ndio wako pamoja na kwamba mimi siko pamoja na watu wa Mtimkavu? Sasa watu wawili watatu watatubabaisha kitu gani? Na hilo kila mahali, kila mahali, au nipige mifano, kila mahali liko. Kuna baadhi ya maduati huko kwao waliko, mwalimu aliyekwenda pale anakubalika zaidi kuliko yeye, lakini hatusemi kwamba watu watandaua hawako pamoja na dai fulani, hatusemi maneno hayo. Tumeelewana? Hatuzungumzi hizo. Ni tofauti kweli zipo, wakati mwingine yanatokea mambo kama haya, lakini nitaeleza hapo mbeleni kwa nini wao wanazungumza maneno haya. Kwa nini? Yaani kwa nini wao wanazungumza maneno haya? Taibu, ndugu zangu Waislamu, masalafi wako pamoja wote, ila kuna baadhi ya wengine nyoyo zao ni dhaifu, wanaoonea husda watu wengine, na haya ni mambo ya kawaida tunaishi nayo. Nadhani pia katika kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam mambo hayo binafsi yanaweza yakatokea, yanaweza yakatokea, na haya yako katika kila taasisi. Ukienda Ansar, sio wote wanamkubali Barahiani, kuna watu wengine watakumua Barahiani. Sababu kwa nini Barahiani yeye shule achukua yeye peke yake? Waunda vigenge kabisa katika kumtoa, lakini haina maana kwamba wale sio maansar, wote ni maansar, lakini wana mambo yao chini kwa chini pale kwa ajili ya kumtoa Barahiani kwa tuhuma zao wanazojua wao wenyewe, sisi hatuzijui. Tumeelewana? Sasa tunarudi hapa hoja nyingine ambayo inatiliwa nguvu na hao alkadhabun, almuftarun, almurjifun, watu wa Mbeya, watu wa Wisha, watu wa Wisha wa Mbeya, wale wenye kunukulu nukulu maneno, wanasema pia kwamba Shekhe Abu Nufeda usiniseme, ndio maana kakimbia pale Pongwe.
Kakimbia kabisa, kaondoka. Sasa nataka nieleze mimi leo uhakika na ukweli kwa nini Abu Nufeda pale Pongwe kaondoka. Tumeelewana? Yeye kama anisikia anisikie, atajibu kama nazungumza maneno tofauti. Na wote wako hai, watu wote wako hai. Ndugu Abu Nufeda ameondoka Pongwe kwa ushauri wa bwana mmoja au shekhe fulani kutoka nchini Kenya. Alinifuata mimi akanambia, Al-akhi Abu Ahmad, na kuomba uzungumze na Sheikh Abu Nufeda aondoke Pongwe, ahame ende zake Moshi, kwa sababu dawa pale ni dhaifu, imekufa tokea alipoondoka yeye. Haijakufa isipokuwa ina udhaifu. Kwa hiyo aende pale akatie nguvu. Unaonaje jambo hili? Tumeelewana? Mimi nikamwambia, lakini pale patatokea na udhaifu Pongwe. Asema hapana, Pongwe patakuwa na udhaifu, watakuja watu wengine watasimamia. Kwa mshauri hili jambo. Maneno haya tumezungumza na bwana, tuko hotelini Nyinda, katika hoteli ya Nyinda. Tumeelewana? Ananiita akaniambia maneno haya. Mimi nikaondoka nikienda Pongwe, nikamfikishia ujumbe Abu Nufeda ule ambao niliopewa na shekhe huyo. Bwana, hapo takiwa wewe uondoke kafanya hivi na hivi na vile, dawa kule itakuwa. Abu Nufeda hilo akasema nitalifikiria. Tumekaa kama miezi kadhaa hivi, akanifuata akaniambia, bwana, ile rai mimi naikubali, naitia nguvu, na hapa nilipo nishaenda kwa shekhe nishamuaga. Basi akafanya dawa. Tumeelewana mashekhe? Hayo ndiyo dhahiri yaliyotokea kati yangu mimi na Abu Nufeda pamoja na Abu Fadhl. Tumeelewana Waislamu? Kweli akaenda kwa shekhe akamuaga, na yeye akaja nipa taarifa kwa bwana, mimi nimeenda kwa shekhe nimemuaga. Safari njema. Kenda zake Moshi fanya dawa, na dawa imepanuka kweli. Kama mimi vile nilipotoka Pongwe nikaja Tanga mjini, dawa imepanuka haijapanuka? Leo sote tungekusanya Pongwe pale tungepata msikiti, tungekuwa tunajenga huko jamani. Harakati hizi mnazoziona kwa Tanga mjini, shabab mashallah, dawa imeenea kila kona. Haya matunda kweli yangepatikana tungekuwa tumekaa katika kijichumba kimoja? La. Ikiwa kuna haja ya kutia nguvu, tutatia nguvu. Kwa yeye ndiyo sababu ya dhahiri ya kwenda zake Moshi. Sasa masalata wanasemaje? Wambea wanasemaje? Murjifun wanasemaje? Kadhabun wanasemaje? Muftarun wanasemaje? Wanasema oh, sasa hivi kutokana na mambo yalivyo pale, Abu Nufeda mwenyewe kakimbia bwana, kaondoka bwana. Pia sasa siku moja nakumbuka tunamzika, tuko kwenye mazishi ya Abu Alia, Allah mrehemu wa yaghfir lahu wa yarhamuhu. Abu Alia engineer, tuko kwenye mazishi yake. Kuna bwana mmoja, shekhe mmoja wa huku kwetu, kanda hizi za kwetu, apigia simu, anampigia bwana mmoja wa hapa msikitini Mtimkavu, amwambia bwana, hapa tulipo Abu Nufeda mwenyewe kajitenga, kakaa mbali kabisa. Sasa kwenye mazishi atakiwa afanye nini? Kila mmoja chagulia sehemu ya kukaa, yani kuonyesha kwamba yeye ni mtu ametoka kwenye ugomvi fulani. Tumeelewana? Asili ya hili jambo ni kwamba yeye ameondoka yeye mwenyewe kimaslahi, lakini kama mtu ana vitu vyake kwa nafsi yake, hilo hatuwezi kulizuia. Anaweza akawa na ugomvi na mtu fulani, haya ni mambo ya kawaida, yakawa yamemsukuma pia kuondoka. Hivyo ni vitu vya kawaida. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo wale wote wanaozungumza kinyume na haya ninayozungumza mimi, hao ni muftarun, Kadhabun, waongo kabisa. Kutila al-kharrasun, wamewalaaniwa watu waongo, wazushi wamelaaniwa kwa kuzua mambo na kuleta balbala katika safu ya vijana wa kisalafi. Sasa kuna salata mmoja naye anasema wa hapa hapa kwetu, ambaye amezaliwa hapo pale Mabawa pale, kwa sababu mama yake alipokuja aliishia pale Mabawa, alizaliwa hapo. Asema kwamba ameondoka kwa sababu pale magari mazuri yote wanaendesha, aendesha Abul Fadhil. Magari gani mazuri? Yapi? Abu Nufeda alikuwa na gari yake, alikuwa na gari ya kwanza kauza, sijui Noah yuko nao na gari yake. Abul Fadhil ana gari yake, mimi nina gari yake, kila mmoja anajua kapata gari yake aipata vipi. Sasa haya magari mazuri yapi? Tuonyesheni. Je, kuna mavieti? Kuna tuonyesheni haya magari mazuri. Magari mazuri yote aendesha shekhe peke yake, ndio maana yeye ameondoka. Yapi? Hem, tuonyesheni magari mazuri. Alafu husda tu na chuki tu bana. Kwani kuendesha magari mazuri ndio nini? Si mambo ya kawaida tu. Wewe pia si wahangaika utafuta tonge, kuhangaika na huku kufanya biashara tafuta magari mazuri. Si mambo ya kawaida. Lakini hizi ni husda za watu. Na wengine kufika kwamba oh, shehe kazi yake kuwakumbatia matajiri tu. Hebu nionyesheni hao matajiri wako wapi? Watu wana njaa bwana, sema matajiri. Au unaona kwamba kwa sababu tu tumevaa kanzu nyeupe, tunatakata, unaona kwamba sisi ni matajiri? Tumekinai sisi. Tungekuwa matajiri tungekuwa tushakimbia, tutafuta utajiri, tushakimbia katika nchi za Ulaya kwenda kutafuta maisha. Tumeelewana? Lakini wengine tumeenda Ulaya, tumerudi kijijini huku Mtimkavu. Na tushaona dunia huku na tumerudi. Lakini kwa mambo ya dini hakuna mambo mengine yote. Tumeelewana? Tokea nirudi Ulaya sasa hivi miaka 14. Na nimeenda nimerudi mimi mwenyewe tu. Kama tungekuwa tutafuta pesa tungezamia huko kama wale wazamia watu wengine. Lakini tumeona kwamba tushasoma dini, tujielimisha dini. Kwa hiyo tunamkaribisha tajiri, maskini. Alafu hawa matajiri sio kama watoa, ndugu zangu Waislamu. Hawa hawatoi, wenye kutoa ni watu wa kawaida. Hawa wenye 300,000, 400,000, akiswali hapa msikitini atatoa 20,000, 30,000. Si tuaminyana hapa kulipa walimu, kulipa mishahara, na matajiri wapo, mbona watutolei? Hawa watu wana adabu hao. Wamekaa huko kwenye vigenge vya kahawa, hawataki kufanya dawa, wengine wasoma Jamia Islamia, wengine wazurura zurura na mabaskeli wamekaa. Sema kazi kwa kumbatia matajiri tu. Wapi? Tajiri gani tunamkumbatia sisi? Na hizi spika wallahi wa billah hazibakishi mtu. Sisi hatumuogopi mtu katika kusema. Twamsema tajiri, twamsema maskini. Na iko siku hapa hao ambao matajiri nitakuja kuwataja na mambo yao ambao wanayofanya. Mwakumbuka kuna ile part number 2. Part number 2 mnaikumbuka? Nimeandika kwenye daftari yangu. Nimetaja watu kwa majina wale ambao wanaoiharibu da'wa salafia. Ndugu zangu Waislamu, turudi tena kwa kusema Abu Nufeda aliondoka kwa hivyo ambavyo mimi nimeeleza. Kuna kijana mmoja kutoka huko Sujambiani, sijui kutoka wapi huko Makunduchi, asema nalo faili la Abu Nufeda. Faili gani babu wewe? Acha ukajiingiza katika maangamivu ya bure. Faili ndio hilo nilokupa mimi, la ghair, hakuna jingine. Mingine zaidi ya haya ni maneno ya masalata, ni maneno ya watu wa Mbeya, waongo, wazushi, murjifun, kadhabun. Hao ndio ambao wanazungumza maneno haya. Maal asaf, maneno haya wakati mwingine maduatu wamekaa huko wakati kwenye magari, wengine kwenye baskeli, wanaambia wajua pale bwana watu hawaelewani kabisa. Mtu na mkewe hawaelewani na wakati walala kitanda kimoja. Hao jamani hamyaoni haya? Mtu kalala na mkewe kitanda kimoja, Na hawaelewani, wanakaa mwisho wanaelewana. Si ndio hivyo jamani? Au nasema uongo? Chana habari ya watu wa Mbeya, kadhabun, nifaq kwa wao wanazo. Tumeelewana? Tumeelewana Waislamu? Mnanisikiliza vizuri? Kwa hiyo watu wako kwenye vikao vya kihuni vya kahawa, kwenye sehemu za kunywa maji ya miwa, misikitini, misikiti ya Answar wamefanya vikao, kazi yao hawana jambo jingine lolote, hawana ilmu, hawana chochote, kazi yao kuzungumza tu maneno ya nifaq, maneno ya kadha na kadha. Na wingi wao wengi sana wananongoza kutoka huko Boraska, huko Boraska wapi, mahizbi ambao waliochanganya na usalafi ndani yake. Tumeelewana? Na wengine ni katika mahizbu quh wa Baraiani ndio wanazungumza maneno haya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushughulika na watu hawa, lakini wakati mwingine subra nazo zinatushinda wakati mwingine, japokuwa mshairi amesema isbir ala madad alhusud fa inna sabraka qatiluhu fannaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu. Mshairi anasema maneno haya, vumilia ala madad alhusud, maumivu ya mtu hasidi, vumilieni, na sitavumilia mengi. Kwa vumilieni na watu mahasidi wenye kuzungumza maneno ambayo hawana uhakika nayo. Fa inna sabraka qatiluhu, kwa sababu ile subra yake ndio itawamaliza wao. Ukiwa unafanya subra, hiyo subra ndio itawamaliza wao. Wataona maendeleo tu tunayo, twenda mbele, maendeleo yaenda tu. Markaz ya Mahadi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah inakwenda mbele, vijana wanasoma, vijana wanatoka maduati, maduati kwa maduati wanatoka katika Mahadi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Watuonyeshe wao madai wao wako wapi, watuonyeshe. Fannaru ta'kul ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu, moto utalana wao kwa moto, utakula moto ikikosa kitu cha kula. Moto utakuwa unakula moto, unawaka wenyewe, unajiunguza tu ikiwa hautokula, hautopata kitu cha kula. Kuni zikiisha, moto utakuwa unawaka, unakulana moto kwa moto. Kwa hiyo sisi tukifanya subra, mahasidi wao watafanyaje? Wataangamia tu. Tukiwa tutasoma, darasa zetu zinaendelea, tuna majengo yetu yanaendelea, shababu wanahudhuria, dawa inakwenda mbele, watu wanaisikiliza. Kwa hiyo dawa inakwenda tu. Alqafila tutasir walkilabu tambah, msafara unakwenda, lakini mbwa kazi yao ni kubweka tu, kukaa vichochoroni na kubweka bweka. Kama nilizungumza kwamba mtoto anamwambia bibi yake kwamba bibi, unaona mbwa wale wanatufokea na wao kwa kwenye ngamia. Bibi amwambia alkafila tutasir, huu msafara unaenda bwana. Walkalbu yambah au walkilabu tambah, mbwa kazi yao ni kubweka. Huu msafara unaenda, dawa inaenda mbele, wao kazi yao kupiga makelele. Chura hawezi kumzuia ng'ombe kunywa maji. Chura kazi yake ni kelele, ng'ombe akija na kunywa maji anakwenda zake. Tumeelewa Waislamu? Swala jingine sasa, nimewaambia vumilieni kidogo Hili nimelizungumza kwa ikhtisar, na yeyote atakaye kujibu basi ajibu kwa nukta hizi ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ukungu ushaondoka, Tumeelewana? Ukungu ushaondoka. Idha nkashafa al-ghubaru, vumbi likiondoka utafahamu ahimarun au faras, utajua huyu ni punda au ni farasi. Lakini vumbi likifanyaje? Likiondoka. Swala jingine la pili ni swala la picha ambalo limeenea katika mitandao hii ya kijamii, huwa sisi hatujalizungumza hata kidogo. Shababu ndo ambao wanalizungumza na watu wengine wanazungumza, na Sheikh Abdallah kule Mombasa pia alizungumza, akaita hawa ni kama watu malaya ne.
Alizungumza maneno kama haya. Mimi binafsi Abu Ahmad Muhammad Mafuta binafsi sijaona kwamba kuna jambo la msingi pale. Hamna jambo la msingi. Kwa nini? Nitazungumza kwa ihtimali mbili. Tujalie kwamba ile picha ya passport size au shekhe yeye mwenyewe alijipiga. Hii ni rai ya kwanza ya mahizbi na wale murjifun kadhabun. Hii ndio rai yao kwamba alijipiga akajirusha kwenye mtandao. Twende na rai yao kwamba alijipiga akajirusha kwenye mtandao. Asema nukta ikaja kwamba sasa wanahalalisha sasa kwa sababu yeye kajipiga akarusha. Na wauliza swali moja tu, alafu mtu ajibu, na hao pia wanijibu. Ikiwa mtu Muislamu ameingia kwenye riba akala riba, ndio kahalalisha riba? Umeelewa sio? Muislamu yoyote ambaye ameingia kwenye riba akachukua riba kutokana na maisha yake kuwa magumu au kadha, akala ile riba, ndio kahalalisha riba? Alihalalisha riba ni kafir. Sasa kuna watu wangapi pale Ansari wanachukua riba? Barayani yeye mwenyewe aliandika kwamba baada ya kushinda kesi anataka 10% ya riba. Kwa hiyo ndo analalisha riba? Hatusemi maneno haya. Barayani hawezi kuhalalisha riba, lakini kula kwake ni udhaifu wake tu, ana madhambi yake kayafanya. Tumeelewana? Sasa sema hawa ni waongo bwana, kwa sababu huku wanasema haifai kupiga picha, alafu yeye kajipiga karusha, kwa hiyo anahalalisha. Huu usulubu umetoka wapi? Mbona hamna ilmu? Elimu zenu mmesoma wapi nyinyi elimu zenu? Sielewi mimi kabisa hawa vijana misingi yao ya elimu ni kutoka wapi? Tumeelewana? Bachu naye asema, Bachu pia sina anasema, hawajasema, amesema Bachu elimu yake ni ndogo, aropoko aropoko tu, aropoko aropoko tu, mambo ambayo hana maana yote. Siku moja anamuona huyu kijana anapenda riasa, ambaye na mimi nikasema huyu kijana baleghe inamsumbua. Ndishaye kusema maneno haya kwamba huyu kijana baleghe inamsumbua sana, elimu yake ni ndogo. Tumeelewana? Bacho elimu yake ni ndogo sana, natakikana akasome, aende Pongwe pale akasome. Kama hawezi basi aende sehemu nyingine akasome. Kila kitu mambo ya riaa. Leo akienda Maka, ona mimi niko kwenye Kaaba hapo, oh si nani aongea. Akioga pia atasema mimi naoga. Umeelewa? Kila kitu afanya. Sasa siku moja asema hapa mimi niko Lamu nakula euro. Yule mburukenge. Yuri ni mnyama kama kenge. Kwa sababu huyu analiwa, mimi nakula hapa. Nakula hapa na huyu ni mujarabu huyu kabisa. Aonyesha kwenye. Kisha akasema nakula, naanza kula bismillahir rahmanir rahim. Sasa mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, jahil wewe, murakkab, jinga wewe kabisa. Mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, samillah wa qul bi yaminik, sema bismillah. Tumeelewana? Basi ana mambo mengi katika mambo ya aqida, mambo mbalimbali, haongea ongea tu na kuropoka ropoka. Sasa yeye anasema analalisha hapo bwana. Kweli wewe, kwani baba yako alikuwa akihalalisha ya isbali na sorobati? Siku moja mimi nimeona kavaa suti ni isbali hapo. Nilimuona Mombasa kwa macho yangu, sikuhadithiwa. Kapiga suti na isbali yake. Allah mrehemu. Haina maana kwamba mtu kafanya lile jambo awa ndo analihalalisha, uharamu utabaki pale pale.
Kwani sisi tunaingia katika makosa mangapi kama binadamu? Sio malaika sisi. Tunaingia katika makosa. Tunafanya makosa mbalimbali. Haina maana kwamba sisi tunahalalisha kile kitu. Alafu kuna dhambi na kuna nini na kitu cha manhaj, ni vitu tofauti. Mfano mwenye kusikiliza mziki ni mtu fasik, amefanya ufasik, ya? Lakini mwenye kusikiliza anashid akaziita ni islamia, huyu ni mubtadi, ni mzushi, amefanya kitu cha bid'a, na akiitakidi kama kile kitu ni halali ataambiwa kwamba huyu ni mubtadi, ni mzushi. Walmubtadi ashaddu min alfasiq, na mzushi ni mbaya zaidi kuliko mtu fasik. Tumeelewana Waislamu? Hivi ni vitu viwili tofauti. Tumefahamu ndugu zangu Waislamu? Ala kulli hali, tunakuja katika msingi huu ambao wamekosa insaf wakina Haji Upepo kutoka huko usikoitwaje huko Jambiani, si kutoka wapi huko, siku mwenye hata sifahamu, hatujui dawa yake ikoje. Ni mtu sufi kuburi khurafi, anazungumza maneno mazito katika masala ya aqida, na huyu ana faili lake Haji Upepo. Kuna bwana mmoja ajiita Haji Upepo, lakini na faili lake katika mambo ambayo anazungumza mbalimbali. Nitawaambia kwa nini nimezungumza maneno haya. Kwa rai nyingine ya pili, ikiwa hile ni passport size, na yeye mwenyewe kasema hivyo kwamba ni passport size. Tumeelewana? Sasa kwa nini unamlazimisha kwamba oh, hata Tundu Lissu pia akasema kwamba eti ukipiga picha ni lazima ukae sawa sawa? Sasa kupiga picha si hiari ya mtu, ni passport size. Tumeelewana sijui? Eti mtu anachukua dalili kwamba Tundu Lissu kasema kwamba ukipiga passport size masikio yako siyaonekane, si uangalie hivi moja kwa moja. Huu ni utoto huo, ni ujinga huo. Tumeelewana Waislamu? Picha si kitu cha ushahidi, kwa sababu mnaona nyinyi alikuwa akichorwa Obama huku anafanya nini? Ambaye Obama shoga, Obama hivi, magazeti yanamchora, lakini je, ni hakika? Si hakika. Maadamu mtu akikataa lile jambo, Muislamu atakana tumkubalie, kwa sababu picha si ushahidi. Kwenye nchi yetu serikalini pia picha si ushahidi. Yaani mahakamani uwezo unaona picha kwa sababu ushahidi ni picha, haukubaliki ushahidi huo. Tumeelewana? Ushahidi upo sampuli za kupita. Sisi tumeenda kwa njia ambayo wanaoitaka wao. Je, wana jambo la msingi? Kikweli hawana jambo lolote la msingi. Lakini ni kitu gani ambacho walichokusudia? Nitaeleza kitu walichokusudia. Ikiwa ni passport size kama tunavyoitakidi sisi, jambo itakuwa ndio halina nguvu kabisa, halina maana. Siku hizi tena wanachukua picha Abdullah Humedi, wanachukua picha yangu na nani, wanaweka kwenye mitandao. Lakini kabla sijazungumza nukta inayofuata, nataka niwaambie masalafu wote duniani, wa Kenya, Tanzania, Uganda, na sehemu nyingine Afrika Mashariki kwa ujumla, watu kuweka picha za watu wa bid'a, kama mfano Sheikh Abdul Fadhil anapoongea au Sheikh Abdullah Humeid anapoongea, watu wakachukua picha za makurafi wakaanza akawa wanacheza na Sheikh anaongea. Hili sio jambo la sawa. Masalafu wawe na intibaha katika jambo hilo, walizingatie jambo hilo. Hiyo sio jambo la sawa, kwa sababu mtu akikushtaki utafungwa, utakuwa utafika mahali pabaya. Sisi tukienda katika vyombo vya dola, mtu huyu hana bahati, na sisi vitu na watu, na mtu anayetuma anajulikana, anayetuma ni nani, utakamatwa. Mtaanza kulalamika sasa, oh, masalafi wakimbia polisi. Sasa wenyewe hawako radhi. Kwa nini mnafanya mambo haya? Kwa nini mnafanya hivi? Sio mambo mazuri haya kuyafanya, ni mambo mabaya. Kwa as-salafiyin, masalafi hasatan, acheni mambo kama haya. Nyinyi tumeni audio za mashekhe peke yake, Mzirushe katika mitandao ya kijamii, lakini sio kurusha picha za watu. Shekhe fulani unamweka pale, fulani unamweka, hilo sio jambo zuri. Lakini sasa kwa nini hawa wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu zifuatazo. Hili dawa ya as-salafiyin au dawa as-salafia ionekane sio dawa ya maana, watu wakae nao mbali, wasiisikilize. Hilo ndo ambalo wanalitaka wao, kwamba hii dawa wanafanya hivi ili watu wasisikilize, kwamba watu wanaona maana yote bwana, wakae mbali kabisa, zile audio zisikilizwe tena. Ndio mambo hayo wanafanya hivyo kwa sababu watu wasisikilize ile dawa, watu wakae mbali, wakimbie kabisa, na watunyamazishe tuseme kitu chochote. Wallahi sisi hatuwezi kunyamaza, mmejidanganya, hatunyamazi sisi. Na hiyo ni misingi ya washirikina, ni misingi ya kikafiri ambayo iliyotumiwa na watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Nabii Nuh alikuwa akiwalingania wale washirikina, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea kwenye kitabu chake habari za Nabii Nuh kwa kusema, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, anasema Mola wangu, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu usiku na mchana, falam yazidhum duai illa firara, lakini haikuwazidishia da'wa yangu isipokuwa kukimbia. Wa inni kullama da'awtuhum, na hakika mimi kila ninapowalingania, litaghfira lahum, ili uwasamee wao, ja'alu asabi'ahum, wanatia vidole vyao, fi adhanihim, katika masikio yao, wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika gubi gubi na nguo zao, wa asarru wastakbaru istikbara, na wanaendelea na wanafanya kibri na kupinga ndani yake. Kwa maana Nabii Nuh alayhi salatu wasalam akiwalingania wao kazi yao kufanya zogo, makelele, ili asisikilizwe. Na wao wameingia katika mitandao ya kijamii, yani fujo. Si mnaona kuna mafujo sana, huyo ongea, yule ongea, makurafi ongea, watu wa bid'a ongea, kadha wanaongea. Kwa kuna kijana mmoja anatumiwa na mambo ya ovyo ovyo, pia naye kaandika katika grupu fulani. Kazi yao kuongea ongea tu, ili watu wawakimbie masalafi, wakae pembeni masalafi. Vijana wa kisalafu wasisikilize dawa na makurafi wasikilize dawa, kwamba hapa sasa huyu mtu tumempatia sasa. Kwa nini anazungumzia mashekhe wengine? Mwatakiwa mjibu hoja, msilete propaganda za kikafiri. Tutakuambia wewe Bachu na kundi lako murjifun, katika watu mahizbi, makurafi na wengine wenye husda ambao tunao katika safu zetu, ambao wao kazi yao ni chuki na hasadi, ndio ambazo walikupo nazo katika vifua vyao. Lakini wallah nawaambia, la yadhuruna illa anfusahum, hawawezi kudhuru isipokuwa nafsi zao. Lau kanu yaalamun, lao watu hao wangekuwa wanafahamu. Kwa hiyo wao baina ghaibati wa namimati wa su'i dhann, mambo yao wameyajenga na ghaibati, kusengenya watu, kunukulu maneno kupeleka huku na kupeleka huku, na dhana mbaya ndio waliokuwa nazo. Na sisi tunawapa nasaha kuwaambia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mmeamini muogopeni Mola wenu na semeni maneno ya sawasawa, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala atawatengenezeni nyinyi mambo yenu na atawasameheni nyinyi madhambi yenu. Lakini hivi kufanya kueneza baadhi ya mambo na bwana, huu ni ushahidi kabisa, ushahidi hauendi hivyo. Hawa ni wajinga kabisa katika sheria ya Kiislamu. Hivi ndio ushahidi ulivyo hivyo? Yaani wewe ushahidi wako ni huo? Ushahidi wako ni teknolojia ndio ushahidi? Uislamu hauna mambo hayo. Itakuja picha Ya mtu anafanya mambo machafu, utaeleza katika mtandao wa kijamii, huu ni ushahidi kabisa. Unatakikana katika sheria ya Kiislamu uletwe mbele za watu, upigwe mboko 80, kwa sababu huo si ushahidi. Huo si ushahidi. Kwa hiyo wapuuzeni masala kuonekana kwamba hawa ni watoto tu wadogo wadogo. Wengine wakafikia kusema kwamba shekhe huyu kazi yake kuwajibu watu, hana ilmu, hana chochote. Ya subhanallah, sisi hatuna ilmu, hizo elimu ndogo hatuna. Au shekhe wetu hana ilmu? Anayo ilmu. Ilmu kwa huku kwetu anayo. Asema Kiarabu pia mwenyewe hajui kuandika, kwa sababu kuna shekhe mmoja anaitwa Dr. Islam kule Kenya, ambaye kazi yake ya duru ma alhizbiyin, mumayyi, ni mtu anakwenda na mahizbi na huku na huku, mchanganyiko kokote, ni mtu ambaye hajielewi wala haielewi manhaji salaf. Aliandika makala moja akaitoa mbele za watu, Abul Fadhil akamjibu kwa Kiswahili. Yeye anasema shekhe hajui Kiarabu, ndio maana ile nakala akaijibu kwa Kiswahili. Huu ni uchache wa kufahamu mambo. Sheikh Abdul Fadhil alishamjibu Muarabu kutoka Arabuni aitwa Abdul Karim pale Buguruni kwa binti Madenge pale. Aliandika makala ya Kiarabu, Abul Fadhil akamjibu kwa Kiarabu. Makala ile ikaenda ikasoma Dammaj na Sheikh Al-Hajuri, haikutolewa hata kosa moja. Ameandika makala mbalimbali za Kiarabu katika balagha, makala mbalimbali ameandika za kilugha katika mashahiri, ameandika mashahiri mbalimbali. Na huyo anasema hivyo kwamba hajui Kiarabu, mwalimu wake amesomeshwa na Abul Fadhl. Ije kuwa Mwarabu kutoka Jomvu. Kaandika makala mtu kutoka Mombasa, kutoka Jomvu, Aliyomvu, Jomvu. Ashindwa Abul Fadhl kumjibu. Ya subhanallah. Hata makala ile mimi naweza kaijibu. Hata Abul Fadhl mimi naweza nikaijibu makala hili ya Kiarabu. Tumeelewana Waislamu? Tumekaa miaka Arabuni miaka yote hiyo, takriban miaka 6 sijui ngapi, twashindwa kuandika lugha ya Kiarabu. Tunaweza kumjibu mtu kwa lugha ya Kiarabu, ni jambo jepesi. Kukaa wiki kujifungia huku na huku, kuweka maneno sawa sawa, kayatoa maneno yakaeleweka na watu wakayasoma. Lakini nyinyi wabondei huku na wadigo towaletea Kiarabu cha nini? Tumeelewana? Yeye aliandika Kiarabu kwa ajili ya kukimbia ule mjadala, ndio maana alikimbia akaandika lugha ya Kiarabu watu wasimuelewe, watu wakamrudisha arudi kule kule kwenye nini, Kiswahili. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo watu wengi wameanza kuparamia haya mambo, kusema kadha na hivi na hivi. Sasa kwa taarifa yako, maduati wote wa Tanzania wa kisalafi takriban wote 99, asilimia 99 wamesomeshwa na Abul Fadhl wote. Nikisema wote mnaelewa, asilimia 99.9 wengi wao wamesomeshwa na Abul Fadhl, ima Madina walikuwa wakihudhuria darasa za nahwu, na wengine katika mashehe huko Zanzibar pia wamesomeshwa balagha wakiwa Madina, na wengine wamesomeshwa wakiwa hapa. Kwa hiyo sote sisi tunapita kwake yeye, na ndiyo maana sharafu hii ameipata, na dhalika fadlu min Allah, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahizbi wameona wakikipiga hiki kichwa kikianguka, na ndiyo daa salafia ifanyaje, imeanguka, lakini wameruka patupu. Taribati ya daka, imeruka patupu mikono yako. Thaklatika ummuka, mama yako amepata hasara ya Bachu na wengineo wakina Haji Upepo. Tumeelewana Waislamu? Hii ni taarifa fupi nilitaka kuitoa na kuwaaminisha vijana wa kisalafi kwamba sisi bado tuko imara, na mambo ambayo yanayotolewa ni mambo ya kipuuzi, hayana maana yoyote kwa mtu ngangari, salafi ngangari hawezi kubabaishwa na vihoja vya kitoto, vihoja vya kipumbavu ambavyo vinakaliwa na watu baba zao hawajulikani wala mama zao ni wakina nani.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.